Meli ya Mary Celeste ni mojawapo ya siri kubwa zaidi katika historia ya usafiri wa baharini. Ilipatikana mnamo Disemba 4 ya mwaka 1872 ikiwa inazunguka tu baharini bila ya kuwa na mabaharia wake wala abiria yeyote yule katika bahari ya Atlantic karibu na visiwa vya Azore. Zimeibuka nadharia nyingi sana, lakini mpaka hivi leo hakuna mtu anayejua kwa uhakika ni nini hasa kilichotokea kwa watu waliokuwa ndani ya meli hiyo. Lakini mpaka hivi leo hakuna mtu anayejua kwa uhakika kabisa ni nini hasa kilichotokea kwa watu waliokuwa ndani ya meli hiyo. Dunia ya bahari imejawa na maajabu mengi sana, tena ya kushangaza. Meli hii ilijengwa mnamo mwaka 1861 nchini Canada, ambapo hapo awali ilipewa jina la Amazon. Ilipata historia ya bahati mbaya, kwani ilipata ajali kadhaa kabla ya kununuliwa na mmiliki mpya na kubadilishwa jina na kuwa Mary Celeste mnamo mwaka wa 1869. Mary Celeste ilikuwa ni meli ya mizigo yenye urefu wa futi 103 na yenye uzito wa tani 282 na iliyokuwa na matanga matatu yaliyoizunguka meli hiyo. Lengo la meli hii lilikuwa ni kubeba bidhaa na kuzisafirisha kupitia bahari ya Atlantic. Mnamo Novemba 7 ya mwaka 1872, meli hii iliondoka New York ikielekea Genoa nchini Italia ikiwa na mzigo wa mapipa 1701 ya pombe za viwandani. Nahodha alikuwa ni Benjamin Briggs mwenye uzoefu mkubwa wa baharini, na meli hiyo ilikuwa na watu 10 ambaye ni nahodha Benjamin Briggs pamoja na mke wake Sarah, lakini pia Sophia Briggs ambaye alikuwa ni binti wa nahodha ambaye alikuwa na umri wa miaka 2, pamoja na wafanyakazi 7 wa meli hiyo. Na hali ya hewa iliripotiwa kuwa nzuri sana wakati wa safari yao. Meli ya Mary Celeste ilianza safari yake kupitia bahari ya Atlantic ikipitia maeneo ya kawaida ya meli za biashara. Nahodha Briggs alikuwa mtu makini sana na aliandika kila kitu katika logi ya safari yake. Na kumbukumbu ya mwisho ya safari hii iliandikwa mnamo Disemba 4 ya mwaka 1872 karibu na visiwa vya Azore, umbali wa takriban maili 400 kutoka nchi ya Ureno. Mnamo siku hiyo hiyo, meli ya Kiingereza inayoitwa Dei Gratia ilikutana na meli ya Mary Celeste ikielekea karibu na visiwa vya Azore. Nahodha wa Dei Gratia, David Morehouse, alishangaa kuona meli ya Mary Celeste ikielea bila uelekeo maalum, huku ikiwa na matanga yaliyolegea. Hivyo wanabahari wa Dei Gratia waliamua kuingia ndani ya meli ya Mary Celeste na walikuta hali isiyokuwa ya kawaida, kwani meli haikuwa imeharibiwa na ilikuwa katika hali nzuri ya kuendelea na safari yake. Chakula na maji vilikuwa vingi na bado vilikuwa safi kwa matumizi, lakini mizigo yote ya pombe ilikuwa ndani ya meli hiyo isipokuwa mapipa 9 tu kati ya mapipa 1701 ndiyo yaliyokuwa wazi, yakimaanisha ndiyo yaliyokuwa yametumiwa. Lakini vitu binafsi vya mabaharia bado vilikuwa ndani ya meli hiyo. Zana zote za urambazaji na saa ya nahodha vyote vilikuwa vimechukuliwa. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba boti ya uokoaji hazikuwepo katika meli hiyo, na hii inaonekana kuwa mabaharia waliondoka kwa hiari au kwa haraka zaidi kutokana na tukio fulani. Lakini waligundua kuwa hakukuwa na dalili za ugomvi, mashambulizi ya maharamia au hata kuwepo kwa dhoruba kali. Na hata hivyo, watu wote walikuwa wametoweka bila ya dalili ya kuonyesha walipokuwa wameenda. Baada ya Dei Gratia kuiona meli hii ya Mary Celeste, waliichukua na kuipeleka huko Gibraltar, ambazo ni mamlaka za Uingereza, na kwa haraka zaidi zilianza uchunguzi wa kubaini kwa kina undani wa tukio hilo. Walitaka kujua kama kulikuwa na njama ya kutapeli mashirika ya bima, lakini hakuna ushahidi wa uhalifu uliopatikana. Na baadhi ya mambo walioyagundua ni kuwa Hakukuwa na dalili za mapigano wala hakukuwa na alama yoyote za kuonyesha walivamiwa na maharamia. Lakini pia hakukuwa na maji mengi yaliyokuwa yamejaa ndani ya meli hiyo isipokuwa kiasi kidogo kwenye shina la meli hiyo. Lakini pia meli ilikuwa katika hali nzuri ya kuendelea na safari yake. Kwa hivyo swali kubwa lilikuwa ni kwa nini wafanyakazi walitelekeza meli ya Mary Celeste? Kwa zaidi ya karne moja sasa, watafiti wamejaribu kuelezea kilichotokea, na hizi ni baadhi ya nadharia kuu zinazojaribu kutoa maelezo kuhusu tukio hili la ajabu sana. Nadharia ya kwanza inadai kuwa huenda tukio limetokea kutokana na mlipuko wa pombe ya kiwandani. Baadhi ya watafiti wanasema kwamba mvuke wa pombe kutoka kwenye mapipa ulijaa ndani ya meli hiyo. Kwa hivyo, kutokana na hofu ya mlipuko mkubwa iliwafanya mabaharia kuitelekeza meli hiyo kwa uharaka, wakidhani kuwa ingewaka moto. Lakini baada ya muda meli hiyo haikulipuka na wakaweza kuachwa baharini bila ya msaada wowote ule. Lakini nadharia hii inaonekana ina udhaifu mkubwa, kwani hakuna alama za moto au mlipuko zilizoonekana kwenye meli hiyo. Nadharia ya pili inasema huenda sababu ilikuwa ni kupigwa na wimbi kubwa. Inawezekana wimbi kubwa liliipiga meli hiyo na kuwachukua kuwapeleka baharini, wakihofia kuwa meli hiyo huenda ingezama. Lakini pia hoja hii ina udhaifu, kwani hakukuwa na uharibifu mkubwa kwenye meli unaonyesha labda pengine ni kweli meli hiyo ilipigwa na mawimbi. Nadharia ya tatu inahusisha uasi wa mabaharia, kwani wako watu wengine walidhani kuwa wafanyakazi waliasi na kumuua nahodha kisha wakaitelekeza meli hiyo. Lakini pia hoja hii ina udhaifu, kwani hakukuwa na dalili zozote zile za mapambano. Nadharia ya nne inasema pengine labda meli hii ilishambuliwa na maharamia. Inawezekana maharamia wa Mediterania waliwateka mabaharia na kuwaacha waangamie ndani ya bahari. Lakini hoja hii pia ina madhaifu yake, kwani mali zote zilikuwa ndani ya meli hiyo, hivyo isingekuwa rahisi kwa maharamia kuziacha. Lakini nadharia ya tano inasema huenda yalikuwa ni majaribio ya kutapeli mashirika ya bima. Wengine walisema huenda kulikuwa na mpango wa kutapeli mashirika ya bima kwa kutoroka na kudai fidia. Lakini pia hoja hii ina udhaifu, kwani hakuna ushahidi wa kutosha wa mpango huu. Nadharia ya sita inaelezea sababu za kiasili kuwa watoto wa nahodha walihusika na tukio hilo, kwani baadhi ya watu walidai kuwa huenda mtoto wa nahodha alianguka baharini na wanakundi wote wakaruka ili kwenda kumwokoa mtoto huyo, lakini mwishowe walishindwa kujiokoa wenyewe na kurudi kwenye meli na hivyo kusababisha vifo vyao na kutoweka katika meli hiyo. Lakini pia bado kuna udhaifu wa hoja hii, kwani maelezo haya hayaelezi ni kwa nini boti ya uokoaji hazikupatikana katika meli hiyo. Lakini nadharia ya saba inahusisha na viumbe wa ajabu, yani aliens au majini. Wapo wanaodai kuwa meli ilihusiana na matukio ya ajabu kama vile kushambuliwa na UFO kwa maana ya aliens au majini wa bahari. Lakini udhaifu wa hoja hii ni kwamba hakuna ushahidi wa kisayansi unaothibitisha madai haya. Mary Celeste iliendelea kutumika baada ya tukio hilo, lakini haikupata mafanikio tena. Hatimaye ilizama mnamo mwaka 1885 baada ya mmiliki wake kuipiga kwa makusudi ili kudai fidia kwenye mashirika ya bima. Hadithi ya Mary Celeste imekuwa moja ya mafumbo makubwa zaidi baharini, ikiandikwa katika vitabu, filamu na tafiti nyingi sana za kisayansi. Mpaka leo hii hakuna maelezo ya uhakika kuhusu kilichotokea kwa watu waliokuwa ndani ya meli hiyo. Mnamo Septemba 3 ya mwaka 1955, meli ya Apia aina ya MV Joita ikiwa na abiria 25 wakiwemo mabaharia, wafanyabiashara na madaktari iliondoka katika mji wa Apia kuelekea Tokelau, ambayo ilikuwa ni safari iliyotarajiwa kudumu siku moja, lakini kwa ajabu kabisa haikuwahi kufika mpaka hivi leo. Meli hii ilipotea kwa wiki 5 Hadi ilipopatikana Oktoba 10 ya mwaka 1955 ikiwa imeelea baharini bila ya abiria wake yeyote yule. Meli hii ilikuwa imejaa maji lakini bado haikuzama. Redio ilionyesha majaribio ya kuomba msaada lakini haikufanikiwa. Lakini boti za uokoaji na jaketi za kuokoa maisha zilikuwa zimeondolewa, ikimaanisha kuwa abiria waliondoka kwa hiari au kwa uharaka ili kuokoa maisha yao. Lakini damu zilipatikana kwenye sitaha, ikiashiria uwezekano wa kuwepo kwa mapambano au shambulio hilo wakati wa tukio la meli hiyo. Basi zikaundwa nadharia kadhaa za kuelezea tukio hili. Nadharia ya kwanza ilihusisha uvamizi wa maharamia, ya kwamba huenda walitekwa na maharamia lakini hakuna ushahidi wa uhalifu. Lakini nadharia ya pili inasema hofu ya kuzama, kwamba huenda maji yaliingia ndani ya meli na abiria pamoja na mabaharia wa meli hiyo wakakimbia ili kuokoa maisha yao. Lakini nadharia ya tatu wanasema huenda ilikuwa ni sababu ya shida za injini. Huenda ilikuwa ni sababu za shida ya injini, kwa maana ya kwamba injini iliharibika na abiria wakaamua kuondoka na boti za uokoaji. Nadharia ya nne ilihusisha majaribio ya kijeshi, ya kwamba inawezekana walikumbwa na mashambulio ya siri yaliyohusisha majaribio ya kijeshi. Na nadharia ya tano inaeleza kuhusiana na matukio yasiyoeleweka, na nadharia hii inahusisha nguvu za ajabu kwa kuwahusisha viumbe wa majini, kwa maana ya majini pamoja na aliens. Baada ya kupatikana meli hii ya MV Joyita ilifanyiwa ukarabati, lakini haikudumu kwa muda mrefu, ikapotea kabisa. Kwa hiyo meli hii inabaki kuwa moja ya fumbo kubwa zaidi la baharini, ambalo ni sawa kabisa na tukio lile la meli ya Mary Celeste. Matukio haya mawili yanaonyesha jinsi bahari inavyoweza kuwa ya hatari na yenye mafumbo mengi sana, ambapo hali ya kutoweka kwa meli na abiria inaweza kutokea bila sababu dhahiri. Ingawa nadharia nyingi zimejitokeza, lakini hakuna majibu ya uhakika zaidi yanayotufundisha ni nini hasa kilichotokea katika meli hizo. Hivyo Mary Celeste na MV Joyita zinabaki kuwa ni sehemu ya urithi wa fumbo wa baharini uliowahi kutokea duniani. Na mpaka hapo sina la ziada. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kutumia jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.